Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Hussein Abud Miji, ni mzaliwa wa kisiwa cha Lamu, ambao asili yangu nimetoka katika ile miji 12 ya Kibajuni iliyovunjwa wakati wa mashifta. Babangu ni mzaliwa wa sehemu inayoitwa Rubu na nyanyangu ni mzaliwa wa sehemu inaitwa Mvundeni. Lakini mimi kwa bahati nzuri ama mbaya sikuzaliwa kule. Baada ya mashifta kuwafurusha wazazi wetu, babangu ni mmoja katika watu waliokuja hapa Lamu, na walipokuja akawahi kubahatika kuwa surveyor wa kwanza wakati ule wa enzi za ukoloni kitambo. So babangu akaoa bibi wa kwanza ambao ni na ndugu zangu wakubwa. Wa baadaye babangu akaoa bibi ya pili, bibi ya pili ikabahatika akawa ni mamangu sasa. So tukazaliwa watoto watatu, ni mimi naitwa Hussein, alafu kuna ndugu yangu aitwa Amini na ndugu yangu mwingine mdogo aitwa Salim.
Sasa hebu tuingie katika swala hili la Gungu, manake nataka kujua ulianza vipi kutaka kujua Gungu na kujifundisha mambo ya Gungu.
Mimi binafsi nilikuwa na nyanyangu akiitwa Aminati Waobo. Alikuwa ni mshairi hodari, mshairi mwenye kutunga mashairi ya akikuangalia tu atakutungia mashairi kutoka kofia, miwani, ndevu mpaka viatu. So nikawa ni bibi yangu, rafiki yangu. So nikawa nampenda. So na kwa kuwa mimi nilileleka kiubajuni, nikawa sasa napenda kutaka kujua mambo mingi ya Kibajuni. In fact kuna wazee wengine wana doubt na miaka yangu na mambo ambayo nazungumza Kibajuni. So nikawa na hamu kutaka kujua sana mambo ya Kibajuni na napenda sana ngoma na mashairi ya Kibajuni. So ikanituma mimi sasa kuanza kufanya utafiti mimi mwenyewe. Nikafanya utafiti nikajua kwamba Gungu ni ngoma ya kiasili ya Kibajuni kutoka early 14th century. Lakini huku katika century ya miaka ya karne ya 2000 watu huiita kunyoza.
Aha.
Lakini kule zamani ilikuwa ikiitwa Gungu. Gungu ni aina ya ngoma inayopigwa na Wabajuni haswa haswa wakati wa harusi. Na kabla ya harusi kufanywa, kwa sababu harusi yote kidini ya Kiislamu na mila na desturi za Kibajuni ni nikaha, ile kufungishwa nikaha. Sasa kabla ya kufungishwa nikaha, mimi ikiwa naenda kuoa kwa nyumba fulani, yule bibi ninayemuoa dada yake aidha mkubwa ama mdogo ndiye anayeniandalia mimi ngoma inaitwa Gungu, hiyo kunyoza.
Aha.
Sasa yule dada atafanya gharama zake zote. Katika kufanya zile gharama ataleta kitu wakati wa ngoma. Moja katika vitu atakazokuleta ni mswaki, leso, taweli, viatu vya champali, chetezo, upepeo na udi. Hizi vitu kila kitu kina matumizi yake. Wakati wa mimi kunyolewa kama bwana harusi, zile leso za ule shemeji yangu alioniletea, moja nitafungwa hapa ili zile nywele zisinichafue. Kipande kimoja kitabaki nyumbani ili wakati usiku kuna nikaha, mi ndo nitaingia kwenda kuogea na zile leso ndo nitafanya kufutia yale maji ya kwanza, kisha nifute na tauli. Mswaki wakati wa mimi nimesha kunyolewa, ule shemeji yangu ataniletea mswaki, nipige mswaki ili nikienda kwenye nikaha naenda kukutana na hadhara ya watu, na kitu cha kwanza mtu anaonasihiwa kutumia ni usafi, na hasa usafi wa mdomo.
Uwe safi.
Udi wafukizwa ule bwana harusi ili utoe harufu mzuri. Sasa ile gharama yote ya champali, kwa sababu vinafaa kuwa viatu vipya, unavingia, kila kitu kinakuwa kipya, kijembe, makasi za kunyolewa, zote zinaletwa na shemeji yako. So akileta atakuwa amefanya gharama ya zile vitu zote. So akigharamika ile gharama yote, wakati wa ile ngoma sasa ya Gungu, yeye ataleta zile vitu na sahani.
Aha.
Akileta na sahani, wakati wa ile ngoma kuna kutuzwa sasa. We utapewa pesa.
Aha.
Pesa inayowekwa mdomoni kwangu mimi bwana harusi ni ya foronya. Foronya atakaa nayo ndugu yangu, ikiingia kwa foronya ni yangu. Ile pesa itakayokuwekwa kwenye sinia ni ya ule shemeji yangu. Sasa ile pesa ikiwekwa kwa ule shemeji yangu itafanywa ile kunyoza gungu mpaka likimalizika, ule shemeji atakwenda kupiga hesabu, aangalie gharama ya matumizi aliyotumia kugharamikia kufanya gungu. Kama hazikufika, mimi nafaa kulipa zile pesa, nafaa nilipe zile pesa.
Aha.
Lakini kwa sasa, kwa sababu tumetoka kwenye gungu na hivi sasa twaita kunyoza. Sasa leo imekuwa kukifanywa kinyozi ati leso iwachukua yeye, na ni kinyume cha mambo, haifai kuchukuliwa yeye.
Kwa hivyo barabara kabisa. Sasa manake mimi nilikuwa najiuliza uhusiano gani uliopo baina ya kunyoza na gungu, kumbe ni kitu hicho hicho kimoja.
Gungu ni neno la Kibajuni lenye maana sawa na hii kunyoza, ndio watu wakanasibisha tu kunyoza.
Kunyoza. Lakini sasa kwa nini hii ngoma itwe gungu? Ni kwa sababu ya
Sababu ya kuitwa gungu ni ule mnasaba wa yale mashairi ya kumliwaza na kumpa mafunzo na kumuonyesha ule bwana harusi. Kama mfano kwenye shairi la kwanza la kwenye gungu lasema, mwanangu mmoya sikumchuma, sikumpa yembe kwenda kulima, nilimpa chuvo kwenda kusoma, kupata elimu na Qur'ani. Sasa chuvo ni ule mwanamke wakati kwa ulimwengu wa sasa mtoto akiwa hasikii, akiwa duko, ukishampa bibi ushamtengenezea maisha yake, kwa sababu mwanamke ataka kuvaa, ataka kula, ataka urembo. So utakubali bibi yako ni kurembeshe mimi? So utakwenda kufanya kazi. So madrasa nyingine ni ule mwanamke. Ndio maana mimi naweza toa mfano kwamba nilipooa at my tender age ya miaka midogo, nimefanya kazi zaidi ya 5. And today nikikwambia hapa mzee, msichana wangu wa kwanza niliomuoa kwa miaka 17, saa hizi she is an orthopedic surgeon by profession.
La bintio.
Binti yangu wa kwanza ambao amefikisha miaka 21 hivi sasa.
Barabara kabisa. Barabara kabisa.
So ni maisha ambayo yahitaji pia kizazi cha Kibajuni na vijana wa kileo ili waweze kuelewa ndani ya sherehe zinazofanywa za Kibajuni zina na mafunzo yake.
Barabara. Sasa katika mazungumzo yetu uliniambia kwamba una gungu unalo la kale na gungu la kisasa. Natamani sana kujua hiyo gungu ya zamani ilivyokuwa yaenda. Kama unaweza kunipa vizuri itakuwa vizuri.
Gungu la zamani linaanza na kusema, sijui wataka niseme tu ama nitoe kimahadhi.
Au kimahadi itakuwa bora zaidi, kimahadi itakuwa bora zaidi.
Gungu la kizamani linaanza kusema kuwa hamudi hamudi siongwe ongwe, itola hasadi lisinkumbe, kuna nchi pwani huichwa mvunje, kuna wiri tandu na mashinae, ehoyae na mashinae na mashinae na mashinae na mashinae, kuna nchi pwani huichwa mvunje, kuna wiri tandu na mashinae, ehoyae mwanangu mmoya sikunchuma, sikumpa yembe kwenda kulima, nimpe chuvo kwenda kusoma, kupacha elimu na kuruani, ehoyae na kuruani na kuruani na kuruani na kuruani, nimpe chuvo kwenda kusoma, kupacha elimu na kuruani, ehoyae kwani kuvataka mukanidha, nami ni kijana napendekeza, sivataki bure tavapa fedha, chakula na nguvo fuli nyumbani, ehoyae fuli nyumbani, fuli nyumbani, fuli nyumbani, fuli nyumbani, sivataki bure tavapa fedha, chakula na nguvo fuli nyumbani, ehoyae jadila wema landidha maka, changu nkudisho hadi Merika, ndiyo mbeu njema isiyo shaka, na vene kuya hutumaini, ehoyae nchunkukuche mwengeni mato, Wengeni na kope apepe dhapo uva huntoka tete dha mocho kwa ukavu wake alionao. Ehoya kialuba changu cha nkakasi na funguo dhangu ndhamanu washi situkui tena kanda laisi tamwatia mwenye mwasu wa moyo. Eoya eliye idau la vashambaro changu asubuhi ni midirara taka kununua hucha hasara hucha pesa dhangu zisipotee. Ehoya utonyi wa dome mbwa madanganya hudhingana akili akitavanya vatonyi vakuu vamemwandama na kia pwani vanshishie. Sasa hii utonyi wa dome mbwa madanganya vatonyi vakuu vamemwandama na akia pwani vamshishie, bimaana ya kwamba mimi nilikuwa na mwanamke namtaka na yeye alikuwa hanitaki. Sasa nikatuma jamii na aila ya watu wangu ndo watonyi wakuu wamemwandama na akia pwani vanshishie, kwamba kisha baadaye amekubali na akaja akawa mke.
Akaniletea.
Sasa hili ni gungu, lile gungu la kizamani.
La. Lo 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 lo. Nzuri bwana.
Sasa
Yaani hilo ni gungu kweli.
mimi baadaye nikakaa nikafikiria, nikasema haya, nafikiri utaniruhusu niyasome.
Sasa.
Mimi nikakaa nikafikiria, nikatengeza 1 2 3 4 5 6 7 8, nikatengeza na yangu sasa, ambao nikasema niyaite gungu la kizazi cha miaka ya kileo.
Na safi.
Lakini sijawahi, nafikiri hili litakuwa hapa ndipo patakuwa mahali ya kwanza kwa sababu ya nguvu za mzee wangu Omar Lali kuweza kuja kuyatoa, kwa sababu sijawahi kuyatoa mahali pengine kutoka niyatunge. Hapa ndipo mahali ya kwanza kuyatoa.
La la la. Asante, asante sana.
So nikianza nasema twaomba wadudi kila upande, itola hasidi lisinchunde, ave maridadi kitoka inde, vuso unawiri na kuvutia, ehoya ehunyoa simba mwana shujaa, alovuka nyamba za kuchusia, mekuya kudhimba kusuluhia, kuchunyua vuso vadhee wake, ehoya enyoe kwa udhuri usinkache, avetanawiri mumidhe mache, avuke bahari bwana asiche, apache afua amakinike, ehoya na chushikaneni kufurahia, chufungamanyeni tusilie ngoa, ave furahani akishashia, kenda kwa nkwewe atabasamu, ehoya ukenda kwa nke ni ukarimu, mpe haki yake si ndhulumu, ndiyo aridhike yake yatimu, muve salamani kufurahia, ehoya mpe madhovea afurahike, avetayaea kwa huba dhake, paka kutimia ishina lake, ndipo kupendana kufurahia. Ehoya rabi vapevana vene vave vaheri, vavetafanana kiujasiri, kuheshimiana kuepuka shari, chupache ruhuma na kupendana. Ehoya ataka werevu na masikio, uve nchulivu kwa matokeo, umpache avuchwe mwendemeo, uvapende ndudho kusaidia. Ehoya tamati wasia mabarobaro, asokuovoa ana kasoro, alosuluhia hapachikero, huva na makini na kupumba. Sasa haya ndiyo mashairi ambayo mimi nikaona pia nina nafasi ya kuweza kumnasihi ule kijana, kwa sababu mwisho ukiangalia kwenye shairi yangu nimesema tamati wasia mabarobaro, asokuovoa na kasoro, yani mtu ambaye umefika ubarobaro. Na kwa dini ya Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ukiweza kuutumia ubarobaro wako ukajikinga na kufanya zinaa, yani zinaa ni kwenda
Mapenzi na
kucheza kabla hujaoa. Ukiweza kuuziwia ule ubaro wako kuoa mapema, basi wewe ni katika wale uliosuluhia. Ndio maana nikasema Hivi. Alafu pia kwenye haya mashairi
Alafu beti la mwisho, manake mshoro wa mwisho, mstari wa mwisho umesema kitu ili aweze kufanya nini? Atulie, apumbae.
kupumbaa, akupumbaa.
Haya, kupumbaa
Sasa kupumbaa kwa sababu sisi tukioa waambiwa wajaanna mawadatan wa rahma, yani ule mwanamke ni utulivu na sakina na pumbao ndani ya nyumba. Ndio maana nikakaa nikaona pengine haya yataweza pia kusaidia kizazi chetu.
barabara kabisa. Halafu uzuri wake Miji ni kwamba umehuisha hiyo Gungu ya kale, haikubaki ilivyokuwa, umeipa nguvu mpya katika ukatengeza, kwa sababu unashiriki sana katika mambo ya social media.
Nikatengeza na hii ya sasa.
Unaweza kunieleza vizuri unatumia vipi ujuzi wako, unatumia vipi social media na TikTok na kadhalika kufundisha vijana mambo ya utamaduni?
Unajua social media ukiangalia in a different perspective, mwingine atatumia ni mchezo, mwingine atatumia ni biashara, mwingine atatumia ni elimu.
Mm. Mm.
Na when you read communication, it has barriers of it.
Mm.
Communication has also an effectiveness of communication. So mimi nilikaa nikafikiria nikasema mimi nikitumia communication yangu, let me use it kufanya an education criteria.
Mm. Mm.
So nikaanza kutaka kuwajuza watu kwanza ni nini Lamu, Lamu imetoka wapi.
Mm.
Ukiangalia kwenye TikTok yangu kuna mzee nimemhoji, Amu ama Lamu haikuwa Lamu miaka ile ya nyuma, jina lake la kiasili ni Kiwandeu.
Mm.
Kiwandeu ni maana ya mahali panaoishi watu mabepari. Ndio maana Lamu early 18th century, Said when came all the way from Oman akija Lamu 1812 ndio alikwenda kajenga hii makavazi ya Lamu ambao leo imekuwa inatukuliwa kama kitega uchumi mkubwa. So nikaona kuna haja mimi nitumie hii kwa mafunzo. So ukiangalia TikTok yangu utafikiri mimi ni mwanahabari, by profession I'm not a mwanahabari. Lakini nimekuwa nikieleza vijana na michezo, vijana na mazingira, vijana na vitu vya kiasili, vijana na miji na majina yake. Mfano ukiangalia TikTok yangu, ukienda ukiandika presenter Miji 1, utaona kuna mzee nimemuuliza maana neno Mkokoni, kwa nini ilikuwa Mkokoni na maana yake, Kizingitini, Ndau na zingine. So nilifikiria nikaona badala ya kutumia TikTok account yangu nianze kuingia kucheza, na umri wangu hauniruhusu kucheza, nianze kuingia kufanya biashara mbovu ambazo pengine zaweza nifikisha mahali ambapo sipo.
Mm. Hiyo ni mafunzo.
Nikaona afadhali nitumie kwa ile elimu ndogo nilionayo nianze kufanya tu kama hivi. Mimi in fact huwa nanunua vitu zangu mimi mwenyewe. Mimi akinivalisha hiki kidude, mimi nina microphone zangu mimi ambao ni wireless. Pia nikienda nikimuinterview mtu hupenda kufanya.
Mm. Hivyo hivyo.
Nafikiri nikipata watu kama hawa pia huwa nataka pia kupata ujuzi zaidi kutoka kwao.
Mm.
Vipi naweza kutengeneza content zangu ina content creation ziwe ambazo zitakuwa ni za ufanisi.
Zinavutia. Safi, safi sana, safi sana kwamba unatumia vyombo hivi na teknolojia hii mpya kuelimisha jamii na labda manake, labda nikuulize hili kwa mwisho mwisho tu, Mkokoni lilitoka wapi Mkokoni?
Mkokoni kuna mzee katika ile TikTok yangu aliniambia kwanza kulikuwa hakuitwi Mkokoni.
Mm.
Lile jina limenitoka kidogo, lakini sababu ya kuitwa Mkokoni ni kwamba kulikuwa kuna jina lake nyuma, lakini kulikuwa kuna biashara ya makoko ikifanywa.
Mm, sasa. Mm. Mm.
So ile biashara ya makoko, ile mikoko kawaida kuna ile maganda yake.
Mm.
So wale wazazi ambao walikuwa wakikaa kule, ambao walitoka sehemu ya Rubu, Mvundeni, ya Shuwei, ambao walibase pale Mkokoni kama the first base ya kwenda kuingia kule sehemu zingine, wakawa sasa wanafanyishwa zile biashara za mikoko. So kuna watu wanatumia hizi poles, kuna na watu walikuwa wakipiga hizi poles kutoa yale maganda. Sasa yale maganda yalikuwa yanatumika na wale wa Persian na wa India waliokuwa wakitumia monsoon wind kuzunguka katika hii 10 miles of the coastal strips kununua zile, wakinunua kwa sababu asili yake hii makoko inatoa rangi nyekundu.
Mm.
So wakinunua zile, wakichukua wanaenda kufanyia rangi. Ndio maana asili ya ile neno ikaitwa Mkokoni.
Ah, ni kwa sababu ya biashara. Ndugu, nashukuru sana bwana. Nashukuru.